Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, asante kwa ajili ya kufuatilia channel yetu. Asante kwa ajili ya kucomment na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Sasa leo nataka nikuletee ujumbe mmoja au nataka nikupe siri moja ya ajabu kweli. Siri nimeigundua ni moja kati ya siri moja ya ajabu sana, inahusiana na manabii, wale watu wanaopenda upako, wale watu wanaopenda mafanikio ya haraka, wale watu ambao hawataki kutubu dhambi zao, hawataki kuacha uovu. Unajua, naanza na msingi. Asili ya maovu yote na kitu chochote kibaya kinachokukuta ni dhambi. Dhambi ndo inayobeba uovu wote. Ni sawa sana kwambia nyumba ikiwa chafu lazima nzi watafuata mule ndani, watajaa mule ndani. Kwa ukiondoa uchafu hakuna mdudu yoyote mwenye asili ya uchafu atakaa ndani yenu. Pepo ni kama ni uchafu, ni kama uchafu. Pepo zinafuata mahali penye dhambi. Sasa unapoondoa ule uchafu au unapotubu dhambi zako na kumwamini Yesu, anapokusafisha au anakuosha kwa damu yake, pepo lazima ziondoke. Yaani pepo haziwezi kukaa karibu na Mungu. Sasa mi nataka nikupe siri moja kuhusiana na manabii, kwa sababu hawa manabii ni watu ambao wanahubiri miujiza, hawaambii watu kutubu, hawaambii watu kuacha pombe, hawaambii watu kuacha ulevi, hawaambii watu kitu chochote kinachohusiana na dhambi. Lakini wao wanakufariji wakisema kwamba ukija kwangu utapona, utapona uendelee kuzini, utapona uendelee kuiba, utapona. Yaani ndio maana wanakusanya watu wengi, kwa sababu wao hawahubiri swala la toba. Toba kwao hawahubiri kabisa. Sasa nataka nikupe siri moja, wewe ambaye unapenda kwenda huko, hutaki kukemewa, hutaki kutubu, hutaki kubadilika, ila unataka vitu tu vya kukufariji ili uendelee kufanya mambo yako ya ajabu. Ni jambo zuri, litakusaidia. Okay? Biblia inasema hivi, unajua hata Yesu mwenyewe hakuponya kila mtu. Yesu hakuponya kila mtu alipokuwepo duniani. Yesu hakuponya kila mtu, na alituonyesha namna ambavyo uponyaji unapatikana. Alituonyesha kabisa. Sikiliza katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kumbuka huyu ni Mungu, huyu ni Yesu, ameziumba mbingu na nchi. Yupo na Wayahudi, yupo na wale watu ambao kule alifikia taifa la Israeli. Kumbuka katika taifa la Israeli kuna wagonjwa, kuna matatizo, kuna shida, ni dunia kama tulipo sisi. Sasa Yesu hawaambii kwamba mimi nitawaponya kama wanavyofanya manabii, nitamwaga mafuta. Yeye anawaambia kwamba ninyi mkikaa katika neno langu. Kumbe neno ndilo linaloleta uzima, kwa sababu neno ndiyo Mungu. Kusoma Yohana 1 pale anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vitu vyote vifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Kwa Yesu hapa alikuwa ana direct au anawapeleka katika msingi wa uponyaji, kwamba msingi wa uponyaji ni neno la Mungu. Mtu afundishwe ndipo aombewe, afundishwe ndipo aombewe. Na mafundisho yote ya Biblia au mafundisho yote ya neno la Mungu yamejikita katika kutubu na kumwamini Yesu, ndipo dhambi zako ziondolewe, maovu yako yaondolewe, magonjwa yanaondoka yenyewe. Magonjwa sio tabu, magonjwa yanafuata dhambi. Dhambi, shina la uovu wote ni dhambi. Okay? Naenda tena sehemu kipengele kingine, nimeshakwambia asili ya uponyaji ambao hata Mungu mwenyewe aliyekuwepo duniani, yeye Yesu aliwadirect watu katika kulisikiliza neno lake. Na ndio maana unaona sehemu zote Yesu, Biblia inasema alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, katika masinagogi yao akifundisha. Alikuwa akifundisha na alikuwa akifundisha. Alipokuwa anafundisha, Biblia inasema kwamba uwezo ulikuwa unamtoka ili aweze kuponya. Ilikuwa watu waelewe, wamuelewe Mungu, ndipo uwezo unatoka unaenda kuwafungua watu. Hakufungua kila mtu, sio kwamba yeye ndo alikuwa akipita basi anafungua kila mtu. Watu wale waliosikia, wenye imani, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia, au chanzo cha imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa kusikia neno la Kristo. Yaani imani inakuja unapolisikia neno la Kristo. Warumi 10:17, nadhani unaweza ukasoma utapata hivyo. Lazima usikie neno la Kristo ndipo imani ijengeke. Mbali na hapo utaamini na mashetani. Ndio hao watu hawafundishi neno la Mungu, anakuja anawaambia kuna uponyaji.
Ni mashetani. Na mtu ili amdanganye mtu, aidha ashike akili au ashike roho. Ili nalizungumzaga kila siku. Akiongea kitu ambacho kiakili hakina maana na kiroho hakina maana, hakuna mtu anayeweza kumsikiliza mtu wa design hiyo. Ila wale watu kiroho wanagusa, kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo vinaonekana kiroho vina maana, lakini kiakili havina maana. Mtu anakuuzia maji chumvi. Kwanza ni Mungu gani ambaye anaweza akakaa kwenye pakiti ya chumvi? Hizo ni dharau za kiwango cha juu. Si Mungu wetu hawezi kukaa kwenye pakiti ya chumvi. Yaani Mungu akuache wewe, asubirie ukamatwe, upigwe, uumizwe, utupiwe magonjwa, ndo umtoe kwenye pakiti wewe, ndo umtoe Mungu kwenye pakiti ya chumvi, umweke sehemu eti akusaidie. Huyo ni Mungu dhaifu. Yaani ni Mungu dhaifu kwa kiwango cha juu. Sasa ni uongo na ni udanganyifu na ni kampuni la shetani ambalo linafanya kazi kwa siri. Sasa nakupa siri. Wale manabii wana mikataba na shetani. Kwa sababu shetani hawezi kuincarnate, hawezi kuzaliwa mara ya pili kama hawezi kuzaliwa kama Yesu alivyozaliwa. Kwa shetani bado anatumia yale masadaka ya wanyama, kondoo, mbuzi, kwa sababu Yesu alikuja yeye kama Mungu, alivaa mwili, akajitoa mwenyewe kama sadaka. Sadaka ile ni ukombozi wa dunia nzima. Sasa shetani hicho kitu hakiwezi. Sasa anatumia masadaka ya kondoo, mbuzi na watu. Zamani walikuwa hadi mtu anachinja, tunamwona Ibrahim alitaka kumtoa mwanae Isaka. Sasa naye shetani anatumia hadi sadaka za watu kuwachinja watu. Sasa nikupe siri hii hapa. Wale manabii, kuna mtu mmoja amenipa siri, nilikuwa nasikiliza sehemu fulani, ushuhuda fulani, nimepata wazo, nikapata wazo jinsi anavyozungumza, nikaelewa, nikapata ufahamu kidogo. Japokuwa sio kila shuhuda ni sahihi, lakini nikapata ufahamu, nikajua ni kweli katika kitu hiki anachokizungumza. Wale manabii wanachokifanya usiku wana connection na yani wana madhabahu zao au wana miungu yao au wana sehemu ambako wanatolea kafara na nini, na kule ndo wanatamka kwa miungu ya mji, kama ni nabii wa mji mzima au kama ni nabii wa nchi nzima, anaenda kwenye madhabahu hiyo anatamka juu ya watu wote dhaifu ambao hawana Mungu lakini wana mafanikio, hawana Mungu lakini wapo, anawatamka pale. Anapowatamka mapepo yake yale ambayo anayatumikia yanazunguka mtaani kote kuwatupia magonjwa, na watupia magonjwa, anatupia udhaifu, au linaweza likakuvuta tu. Sasa ili sasa mapepo yake afanye kazi, ndipo anakaa kwenye redio sasa, au anakaa kwenye runinga, au anakaa kwenye nini, anaanza kukwambia uponyaji hapa. Sasa ashakutupia pepo la ugonjwa, pepo la kansa, pepo la nini, ugonjwa mzito, umehangaika hospitalini umeshindwa. Baadaye unamsikia sasa kwenye redio anasema kuna nini na nini. Sasa kwa sababu mapepo yake anamjua, anamtii, wewe hapo kwa sababu umeshatupiwa, umeshakamatwa ufahamu, utaanza kufikiria kwenda kwake, kwa sababu si amesha kukamata, amesha kutupia mashetani yake, na kwa sababu ya udhaifu wako. Nimewaambia ni kitu kimoja, dunia hii ni ya ajabu sana, dunia hii ni ya hatari sana. Usipokuwa na Yesu unaishi kwenye kipindi cha hatari sana. Ngoja nikusomea Wathesalonike wa pili uone Biblia inavyosema kwa nini anakupata haya. Wathesalonike wa pili kuanzia 9, kuanzia 10 anasema katika madanganyo yote udhalimu, katika madanganyo yote udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa nini hii nguvu ya upotevu inawapata? Biblia hapo ukisoma kuanzia 8 na kuelekeza kwamba atakuja yule afi, atadanganya yule mpinga Kristo, atawadanganya watu wengi duniani, na ile nguvu ya mpinga Kristo mpaka saizi inafanya kazi kwa siri. Kwa atawadanganya watu wengi duniani. Kwa nini anawadanganya? Kwa sababu wameikataa ile kweli. Kwa hiyo sikiliza 11 anasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Kwa Mungu ameleta nguvu ya upotevu duniani, watu waamini uongo kwa sababu wamekataa ile kweli. Watu wanataka vitu rahisi, wanataka kupona wazini, waendelee kuzini, wanataka kupona waendelee kuiba, wanataka mafanikio ya haraka bila, yani hawataki kufata formula za Mungu. Kwa Mungu ameleta nguvu ya upotevu. Ndio unaona kuna manabii wa uongo, kuna watu. Sasa wale watu nimekupa siri hiyo kwamba wao ni biashara, ni hesabu tu. Yaani ni hesabu tu ya kiganga na kichawi katika hizo secret society. Wanao nguvu na kuna madhabahu wameitengeneza, wanaenda kutamka kule mtu anayemhitaji. Wakitamka, kama wewe upo katikati ya hao watu wanaowahitaji, Utashangaa ghafla unaanza kuumwa kwa sababu watakutupia mapepo. Mapepo hayo yanazunguka mji mzima, ya kama ni mji, kama ni mkoa, kama ni nchi, yanazunguka nchi nzima, yanamtafuta mtu aliye dhaifu, mtu ambaye amemkataa Mungu, ambaye anaishi tu. Yanakutafuta, utaanza kuumwa ghafla na utajua chanzo ni nini. Baadaye sasa ndipo sasa utamsikia kwenye redio anaunguruma. Atakapokuwa anaunguruma, njoo upokee upako, njoo, anataja tatizo lako lile lile kwa sababu anajua alichokifanya kwenye madhabahu yako. Kwa hiyo atataja kile kile na utaona ni kile kile kwa sababu alishakutupia pepo lile. Na anatupia sio mtu mmoja, anayatamka yale mapepo ni majeshi, yanazunguka, yanatafuta. Kwa hiyo utakuta mnaenda mnakusanyika fwa kwenye na wewe ni tena unaweza ukajikuta wewe ndio huko kwenye kanisa la kilokole kabisa, lakini yamekupata hayo ni kwa sababu ya udhaifu. Udhaifu ulionao katika Mungu yanakuja yanakupata mambo kama hayo. Hii ni siri. Yaani ni siri, na ndivyo wanavyofanya, na ndio biashara, na hao watu hawajaokoka, wanatumia jina la Yesu kinyume, wanakupa mafuta, wanakupa nini, lakini nikwambie hiyo ndio siri. Yaani wamekuzunguka, wamecheza na akili yako, wamecheza na ufahamu wako. Na kuna huyo mtu alikuwa anazungumza anasema kwamba nabii mkubwa anatoa kafara ya watu 36, nabii mdogo watu 6. Sasa mimi nikupe siri nyingine. Yaani unapoenda pale, anapowakusanya pale, anapowaweka pale, yeye ana mkataba na yale mapepo kwamba ayatolee sadaka kiasi gani. Kwa wewe unaenda pale kama kondoo wa kafara. Utaenda pale, atakuombea, utapona, utakaa siku mbili. Na ndio maana hao watu hawanaga watu ambao wanakaa muda mrefu. Utakaa siku mbili, utakaa wiki, utakaa mwezi. Baadaye akitaka kukutoa kafara, atakutupia tu pepo la kukasirika, utakasirika, utaachana naye. Ukiachana naye unakoenda huko utaumwa ugonjwa usioujua, utakufa, basi unakuwa umeshatolewa kafara. Sasa mambo kama haya, na nikwambie kitu kimoja, wachungaji wa kweli, wachungaji wa kweli, wachungaji ambao ni sahihi kabisa, hawapo kwenye yani hawapo sana kwenye media na hawana nguvu sana kwenye media, ila wachungaji wa hongo wengi sana wameshika media. Yaani wachungaji waongo wengi wameshika media. Yaani media kwenye vyombo vya habari wengi sana wachungaji waongo, wale wanaotangaza mafanikio, njoo nini, upako kwenye madhabahu zao ndio wanaoshika media. Kwa nini wanashika media? Kwa sababu wanakuwa wamefanya maagano usiku, wametupia watu mapepo. Sasa ili kuwavuta sasa watu ni lazima wakatangaze. Au unaweza kaa hajatangaza lakini ukakuta tu umehangaika na ugonjwa, umeenda hospitali hii, umeenda hospitali hii, yani shetani atamtumia mjumbe wake yoyote, atakuleta kwamba twende bwana kwa nabii fulani, kuna kitu fulani. Yani njia yoyote lazima utaenda kwake kwa njia yoyote. Sasa hiyo ni siri nimekupa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Uachane na manabii, uachane na mafuta ya upako, vitambaa vya upako. Unajiangamiza mwenyewe. Kule unaenda kuwa mbuzi wa kafara. Ukijiunganisha na ile miungu, kutoka ni ngumu. Wengi sana wamekufa huko, wameangamia. Mungu amesema ataileta nguvu ya upotevu kwa sababu wewe una moyo mgumu, unaposikia injili hutaki kubadilika. Na nikwambie, shetani lazima akupe kitu cha kumtumikia yeye kama umekataa kumtumikia Mungu. Mungu akubariki kwa hayo machache. Siku nyingine, mara nyingine nitakuletea jambo jingine, na tutaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo kuanzia sura ya 16 na kuendelea. Tutaendelea. Mungu akubariki sana. Amen.